Siku ya Jumatano asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani huko Mua Hills. Ninamkaribisha ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu amemwandaa ni kwa sababu yetu. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningependa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, mimi si jambo. Neno la Mungu siku ya leo ambalo Mungu ametujalia tukapate kunena na hata tukapate kusikia litatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura hiyo ya pili mstari huo tutakalosoma ni kutoka mstari huo wa 51 kufika mstari huo wa 52. Biblia inasema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mama yake aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Wacheni tuombe, ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu, bariki neno lako, sababu liko ni kwa ajili yetu. Bariki mtazamaji wa Undugu TV, na Mungu tubariki kupitia kwa neno lako. Roho wako Mtakatifu akapate nafasi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo tutaenda kusoma na hata kuzungumzia juu ya kukua kwa Yesu. Kama vile tuliona na kusherekea Yesu Kristo akizaliwa ndani ya maisha yetu. Siku ya leo tunaenda kuona vile Yesu alivyokuwa na hata kama vile alikuwa anaendelea katika maisha yake. Na kama vile tumesoma mstari huo, tumesoma ya kwamba akashuka pamoja nao mpaka Nazareti. Yesu Kristo alipozaliwa hakukaa katika maisha ya kujisaulisha, lakini alikaa maisha ya kukua, maisha ambayo Mkristo wa siku ya leo anapaswa kuimitate na hata kuangalia kama vile Yesu alivyokuwa akiendelea. Biblia inasema ya kwamba Mary ambaye ni mama yake akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Bwana Yesu asifiwe. Wazee ambao alikuwa na wao, mama yake na hata baba yake Yosefu, Biblia inasema ya kwamba alishuka pamoja na wao, na alipofika Nazareti, Biblia inasema yeye alikuwa anawatii, na mama yake aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Hakuna furaha kwa mzazi kuona mtoto wake akiwa mtiifu. Mamake Yesu aliona mtoto wake akiwa mtiifu, na hilo aliliweka moyoni mwake, akipendeza Mungu, akiona Mungu akiwa amembariki. Mtoto Yesu akakaa katika maisha ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mkristo, mtazamaji wa Undugu TV, unatii? Hili ni neno muhimu sana, sababu Yesu ni kielelezo chetu. Wewe unatii huyu Mungu, sababu ukimtii huyu Mungu, Biblia inasema ya kwamba mamake aliyaweka moyoni mwake, aliyaweka ndani yake, yakawa mafuta ya kutiririka katika roho yake, sababu aliona utiifu ndani ya mtoto wake. Biblia inasema ya kwamba naye Yesu akazidi. Mtu akiwa mtiifu, mtu akiwa mnyenyekevu, anakaa katika maisha ya kukua. Biblia inasema ya kwamba katika hekima na kimo, na Yesu akampendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya Mkristo, Siri iliyopo ya Mkristo, tunaona Yesu akiwa kielelezo. Alipozaliwa hakukaa maisha ya kukaa chini, hakuwa mbilikimo, lakini alikaa maisha ya kukua. Mkristo anapaswa kukua. Kama alikuwa anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, ana advance, anakuwa, anatoka maisha ambayo ni maisha ya kiungu. Na hata maisha ya kukua kama Mkristo ni maisha ya kutoka katika dhambini na kuamka kukaa maisha ya Kristo. Yesu ni kielelezo kwetu. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, wewe unapokaa maisha ya Mkristo, wewe unakaa maisha ya kidunia, sababu kuna wengine hata hawajui maisha ya kanisa. Mtu anaamka hata ni Jumapili, lakini hajui maisha ya kuenda kanisani. Yesu Kristo alizaliwa na akakua. Nasi mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu linatuhimiza Yesu alipozaliwa alikuwa na akampendeza Mungu na wanadamu. Na sisi tunapendeza kina nani? Mimi ninapendeza kina nani? Sababu maisha ninayokaa ni maisha ambayo Mungu anatazamia kuona watu wakinyenyekea, watu wakimwabudu na watu wakimpendeza yeye mwenyewe. Wewe unapendeza nani? Sababu kutii kwako na unyenyekevu wako ndio tutakaoona Ukristo ulio ndani yako. Watu watakapoongea tuone Ukristo ndani yako, sababu umekuwa. Haukuwa katika maisha yale ambao haukuwa unajua Mungu, lakini umekuwa uka-advance kutoka childhood ukawa mtu wa kutumainiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani mtu wa kutumainiwa, katika kijiji mtu wa kutumainiwa, hata kwako nyumbani. Wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni watoto, mtu wa kutumainiwa. Sababu Yesu Kristo alipozaliwa ndani yako alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa, na alipokuwa matunda yameonekana. Sababu Biblia inasema alipendeza wanadamu. Kwa hivyo hiyo ni kitu practical. Alipendeza alipokuwa akiendelea kukua katika kimo na katika hekima, alipendeza Mungu na wanadamu. Tunaona huu unyenyekevu na utiifu ambao Yesu Kristo anatuonyesha. Yesu Kristo ni mfano mwema ndani ya maisha yetu. Ni mfano ambao Wakristo tunapaswa kuangalia na hata kuzingatia. Sababu kama wewe ni Mkristo, kama mimi ni Mkristo niliyezaliwa na hata Yesu Kristo amezaliwa ndani yako, tunapaswa kuona maisha ya kukua katika maisha yako. 2023 ulikuwa unafanya hii na haikuwa inapendeza Mungu. 2024 Yesu Kristo akuwe ndani yako, tuone matunda, nione matunda, uone matunda, na hata familia ione mtu ambaye Yesu Kristo ako ndani yako. Na kukiwa ndani yako kukiwa na mazao mema na kimo na hekima ikiwa ndani yako, hata katika maisha haya tunayokaa, hekima inatakikana, kwa sababu Mungu akikupa hekima utaweza mambo yote. Kama vile Biblia inasema tutaweza mambo yote tukiwa ndani yake yeye atuwezeshaye. Sababu hekima ya Mungu iko ndani yako, hekima ya Mungu iko ndani yako, mambo yote yatasuluhishwa, sababu uko na yeye ambaye anakuwezesha, naye ni Yesu ambaye amekuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisengenywa ukue, useme ya kwamba mimi sitaenda kujiulizia, lakini nitaombea hawa wapate neema ya Mungu, wapate hekima ya Mungu. Lakini ukienda kujiulizia, hapo tunaona mtu ambaye alizaliwa, Yesu Kristo ako ndani yake, lakini bado yeye hajakuwa, yeye bado hako chini. Mtoto akizaliwa, ukikosa kuona mtoto akitoka one stage aende ile ingine, utaanza kujiuliza maswali. Na hata ndivyo ilivyo hata katika kanisa la Mungu. Tukiona ya kwamba Yesu Kristo ako ndani yako na hatuoni step ya kukua, hapo tutaona ya kwamba Ukristo ulio ndani yangu, Ukristo ulio ndani yako, hakika bado haujakuwa. Hivyo neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba kama vile Yesu Kristo alikuwa katika hekima na katika kimo. Yesu anatuhimiza hata siku ya leo Wakristo tukue na hata tumpendeze Mungu. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, bariki neno lako. Bariki mtazamaji wa Undugu TV. Bariki na hata Mungu wetu wa mbinguni watakaosikiza sauti hili lako, na ili Bwana neema yako na hata neno lako ikue katika maisha yako kama vile Yesu Kristo alivyokuwa, na hata sisi wa Kristo bado tuendelee na kukua, ili tuonyeshe kukua kwetu kukiwa utiivu na hata kukiwa na unyenyekevu kama vile Yesu yeye mwenyewe ni kielelezo chetu. Bariki neno lako Bwana na tubariki sisi sote katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kukua kwa Yesu Kristo. Ninajua hilo fundisho kuna kitu ambacho ni cha maana ambacho umeweza na kukipata kutokana na hilo somo la leo. Kama Mkristo umeweza na kujua ni siri ni gani ambayo inakufanya ili ukaweza na kukua kama Mkristo siku baada ya nyingine. Tutaweza kukua namna gani? Yaani tutaweza na kuendelea na mbele katika kazi ya Mwenyezi Mungu tukiwa tumekuwa wapi na wapi. Ninajua ya kwamba umeweza na kubarikiwa na ninaamini ya kwamba hilo umeweza na kuliweka maanani ili ukaweze kuendelea na kuangalia ni jinsi gani ambayo utaweza na kukua, ni upande gani ambao unafaa na kukua ili ukaweze hata na kumfurahisha Mwenyezi Mungu huu mwaka wa 2024, ukaweze na kukua kiukristo, safari ya Mkristo, maisha ya Mkristo, ukaweze na kukua siku baada ya nyingine. Tukiangalia vile ambavyo Yesu aliweza na kukua wakati kwenda ule mwingine. Najua ya kwamba tukiangalia na tukijiweka katika hali ya kukua kama Wakristo, hata kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, kweli huu mwaka utaweza na kushuhudia mengi mema, utaweza na kushuhudia pia baraka za Mwenyezi Mungu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, na tupatane hapo tena mwendo wa saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.